Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Nitetee TV, sauti ya mnyonge, inakuijia kutoka Mwanza, na leo tuko kwenye kituo cha Nitetee Foundation, kituo ambayo kiko chini ya Dr. Flora Lauwo, ndo mkurugenzi wa hiki kituo. Na leo tumepata neema sana ya kutembelewa na wageni wetu ambao ni Hope Care, kikundi ambacho kinapatikana Malimbe. Hawa ni wanafunzi wa chuo cha Sauti pale Malimbe, na tutaenda kuwasikiza ni kwa nini wameamua kuja kututembelea na ni kwa nini wameamua kuja kula sikukuu na watoto wa kituoni kwetu. Asante sana. Mimi ni Musa Chacha.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa.
Kwa majina naitwa Arnold Malisa. Mimi kwa sasa ni mwanachuo, nipo chuo cha Mtakatifu Agustino hapa kampasi ya Mwanza.
Sawa.
Na wengi wa watu ambao tumeambatana nao ni wanachuo wenzangu specifically ambao nasoma nao kozi moja, nachukua Bachelor of Law, nasoma sheria.
Sawa.
Ndio, na msafara mkubwa tulionao tuna watu wa taaluma tofauti, sana sana pia tofauti na sheria ni wanauchumi na wengine wenye taaluma tofauti. Na tuko under foundation ambayo ni changa bado na iko kwenye process za kusajiliwa, bado haijasajiliwa formally, lakini huwa tunafanya matendo ya huruma kwa sababu hiyo ndo vision na mission tulionayo. So inaitwa Hope and Care Foundation. Tumekuwa tunafuata watu wanaotokea kwenye mazingira magumu, tunatoa elimu, rika na mambo mengine yanayofanana na hayo, lakini pia tunasaidia watoto yatima. Na eventually huwa remarkably tunafanya kwenye siku muhimu mahususi kama Pasaka, Krismasi, na tuna mpango wa kuexpand kuwa ni community venture. So sisi ndio tupo hivyo.
Na ni tofauti na foundation yenu ambayo mmeianzisha. Na kwa mfano siku ya leo ni Krismasi tarehe 25. Na kuna wengi wanapenda labda wataenda bichi, wataenda wapi, watakesha baa, watafanyaje. Inakuwaje nyie mnakuja kula sikukuu na watoto yatima?
Nahisi maisha ni kuchagua, si ndio? Maisha ni kuchagua. Sio vibaya kufurahi, ku have fun kwa namna yoyote ulionao kuwa una have fun, lakini tunavyotazama kuwa na good moments kwenye maisha, kila mtu ana mtazamo wake wa tofauti. Mtu anaenda beach ni form of refreshment na yeye inamsweet, lakini kuna wengine tunapenda na tunaamini kwamba kurefresh na kufurahi ni kuwafurahisha wengine. Inatokana na malezi, mazingira tuliyokulia, inatokana na mafundisho yetu ya kila siku, inatokana na thoughts tulizonazo, inatokana na wito, mzigo na misukumo. Kwa hiyo kuna mambo mengi mengi ambayo yanasababisha mtu ku make choice anayo make. Siwezi judge mtu ambaye anafanya tofauti na tunavyofanya kwenye siku muhimu kama leo, lakini all in all if it's high affect welfare ya mtu mwingine kwa namna ambayo ni negative, it's worth. Na kwetu tunaona tuna affect Maisha na vitu vingine.
Kitu gani ambacho kiliwasukuma mpaka kuja kutembelea kwenye kituo cha Dr.
Cha Dr.
Flora Nitetee Foundation, kuja kujumuika na watoto wa Flora?
Flora Nitete Foundation. Ni kweli vituo ni vingi, ni kweli kama unavyosema, na vipo vingi ambavyo vipo kwenye hali ambayo ni ya chini kuliko hawa na nini, lakini cha kwanza kabisa sisi tunapenda kuenenda katika purpose, kwa kitaalamu wanasema makusudi, na mahali ambapo tunakuaga tunaenda tunakuwa tayari tumepanalize na tunakuaga tunaamini sana katika amani ya ndani.
Sawa.
Amani ina govern sana hata action tunazozichukua sisi kama foundation. Kwa hiyo tuna amani kufanya charity kwenye sehemu hata remarkable na ambazo ni unremarkable, kwa sababu watu wote hawa ni ngazi kwetu pia.
Sawa.
Tunavyowagusa wengine na sisi tunaguswa kwa namna nyingine. Kesho na kesho kutwa hatutegemei kusimama sisi tu, hatutegemei kubaki tulivyo. Tunavyowagusa wengine tunategemea sisi tu expand. Tutakutana na Flora, kesho kutwa tutaomba World Vision, watakuwa na sisi. Kesho kutwa tutaomba UNICEF, watakuwa na sisi. Tutakuwa remarkable. Kwa hiyo we expand beyond borders kwa kuaffect ambao ni well energetic na pia ambao still wako in the ongoing process.
Kwenye hii foundation yenu wewe ni nani sasa? Labda
Na kwenye foundation yangu mimi ni kama msaidizi wa founder mwenzangu ambaye ni anaitwa Catherine. Ya, ni rafiki yangu ambaye tumesoma kuanzia advanced level. Ya, na ni watu ambao tumekuwa tuna maono ambayo yanago in alignment ambayo yako alike. Kwa hiyo from that demarcation tumekuwa tunasapotiana sisi na marafiki wengi ambao tumeweza kuwa generate, tumeweza kuwapata wana mtazamo kama sisi, tumekuwa tunaenda nao kwa namna hiyo. So
unaweza labda ukamwambia mtazamaji anayekuangalia, na mnafanya kitu cha kuigwa sana, mmewaletea nini watoto wa Flora?
na ndio watoto wa Flora tumewaletea neno la matumaini. Hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho nahisi kitabaki kwenye mioyo yao, maana zawadi zinaisha, si ndio?
Ndio.
Pads zinaisha, chakula kitaisha, ila neno la matumaini. Mimi ni Mkristo. Katika maandiko kitabu cha Yeremia 29:11 inasema kwamba kwa maana nayajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, si mabaya, mawazo mema ya kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Tumaini, mwisho wa siku kinachompa mtu uhai ni tumaini.
Ni tumaini.
Tumaini likiwepo, uhai upo. Na katika vitu vikuu vitatu, hata katika mhimili wa kimungu, katika imani ya Kikristo tunachoamini, wasema na idumu tumaini, imani na upendo, si ndio? Tumaini ni kitu muhimu sana kwa mtu, hata akiwa jangwani, hata akiwa kwenye hali ambayo hakuna hali yoyote inaonyesha nuru. Tunavyomwambia mtoto yoyote hapa kwamba giza linapokuwa nene asubuhi inakaribia, usijali, utafika. Lile neno haliwezi kuwa bure, naacha alama. Kwa hiyo tumewaletea kwanza kabisa neno la matumaini, tumekuja kuwapa company, tumekuja kula nao, tumekuja kuwafanya waone kwamba dunia ina watu ambao wana uwezo wa kuwa attached na sisi regardless disqualifying tulizonazo, tunazojiona tunazo au tunavyojiona tustahili. Kuna watu wanaweza wakaona kumbe tunafaa. So neno la matumaini.
Asante sana.
Asante. Shukrani sana sana sana.
Shukrani. Asante. Kama unavyoona hapa mbuzi ndo anafanyaje? Anachinjwa. Amefanyaje?
Amekataje hapo?
Oya bro, hizi zimeanguka ngapi?
Nani?
Hizi zimeanguka ngapi?
Sasa hapo siwezi kufahamu kusema ukweli. Siwezi kufahamu, lakini tunachofahamu kwamba ni kwa ajili ya kujitolea.
Sawa.
Si kwa ajili ya kununua, ni kwa ajili ya kujitolea. Cha msingi tunacho, tumekuja kujitolea, tutasherehekea.
Hivi mna hampati ugumu kiasi gani? Kwa sababu siku ya leo ni siku kama maalum, special day.
Ndio.
Ni kuna wengine labda unajikuta wameenda ku celebrate labda kwenye mabichi, kwenye manini, lakini nyie mmeamua kuja kuungana na watoto wa Flora.
Eh? Ndio. Sisi tunachukua kama ni part ya usherekeaji wetu. Tunafahamu kila mtu anasherehekea anavyoona yeye sawa. Sasa kuna wengine kama sisi tunatafuta furaha kwenye nyuso za wengine. Furaha yetu na sherehe yetu tunaipata pale tunapoona wengine wakisherehekea pia, wakifarijika. Kwa one way or the other, sasa kama hii ni si pande part ya sherehe, sisi tunachukua kama ni sherehe pia, kama tunajaribu kujumuika na watu wengine kuwapa faraja kwamba hatujasahau, hamko peke yenu, tuko pamoja, ndio kwa ajili yenu. Kwa one way or the other, tunachokifanya pia ni kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu na pia nipate pia sherehe.
Asante sana.
Tunashukuru.
Labda mtazamaji anayekuangalia angependa kufahamu jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Suleiman, ni mwanafunzi wa sheria 4 toka Sauti na ni mwana kikundi wa kikundi cha Hope Care Foundation tangu mwaka uliopita na mwaka uliopita pia. Kwa tuko pamoja pale.
Mtazamaji unayetufuatilia makala yetu ya Nitetee, hapa tuna wanasheria. Ukikosea hata kumchuna unachukuliwa sheria.
Kwa majina naitwa Kaserini Minira, ni mwanafunzi wa Sauti, nasoma sheria 4. Mimi ni CEO, mwanzilishi wa taasisi inayojulikana kwa jina kama Hope Care Foundation, ila haijasajiliwa. Lengo la kuja hapa, sisi waga tunafanya, yani foundation yetu huwa inahusika na masuala ya community giving back, yani kuwatembelea wahitaji, wafungwa, watoto wa kwenye vituo mbalimbali, walemavu, wajane na watu ambao wapo katika mazingira magumu.
Na kitu gani ambacho kiliwawia sasa leo tarehe 25 mwezi wa 12, tunajua ni Krismasi, mkaamua kuja kufanya sherehe yenu kusherehekea na watoto wa Nitetee Foundation, watoto ambao wako chini ya mkurugenzi Dr. Flora Lauwo?
Kitu kilichotufanya, kwa sababu leo kwa sisi Wakristo ambao tunaamini kwamba leo ni siku ambayo Yesu amezaliwa, ambaye alikuja kama Mwokozi. Kwa hiyo kwamba siku anaozaliwa mimi kwamba anatakiwa azaliwe ndani mwetu, na ikutupasa kwamba yani the moment sisi tunasherehekea kuna wengine ambao bado wanahitaji. Kwa ile moment ya kusema kwenda sehemu zingine like clubs sijui nini, tukaona bora ile funds ambayo tunaweza tukafanya vitu vingine, bora tuwekeze kwa watoto ambao tuje kituo cha Nitetee Foundation kwa ajili ya kuwafanya watoto nao wahisi familia yetu.
Unawaambiaje watu ambao wanakusikiliza, watu ambao Watanzania ambao wanakuona, Watanzania ambao labda wana foundation labda kama ya kwenu nyie, unawaambia wito gani kuhusu kurudisha fadhila kwenye jamii?
Kitu ambacho napenda kuambia jamii kwamba wawe wana moyo wa kutoa. Yeah, even though so kila mtu ana ule moyo, ila kutoa hata kwa wenzetu Waislamu katika zile wanasema 5 pillars, zile mananio matano, nguzo kuu tano.
Nguzo 10, nguzo 5.
Nguzo ya tatu wanasema ni nini? Charity, yani kusaidia wahitaji. Sisi Wakristo ukisoma Yakobo 1:27 inasema dini iliyo safi nataka mbele ya Mungu Baba ni kutembelea yatima na wajane katika ziki zao. Kwa ni heri kutoa kuliko kupokea. Kuna nguvu kwenye kutoa. Yeah. Kwa tuwe tuna, yani hata kama tuna kidogo, tuwe tuna share na wenzetu wahitaji ambao na wao wanatakiwa wajihisi kama jamii yetu. Mfano watoto, kuna namna wanahitaji faraja. Kwa so wale tu wanaokaa nao kwenye vile vituo ndo wawe wanawasupport, na sisi wenyewe tunatakiwa kufanya nini? Kuwasupport sisi kama jamii, tuwe tunatembelea wahitaji watoto. Kuna watoto wanatuhitaji kutuona, wanahitaji faraja. Yeah.
Asante na shukrani.
Asante pia.
Kwangu mimi nilifurahi sana kwa sababu napenda kujumuika na watoto yatima, pia napenda watoto. Yaani by nature napenda watoto sana. Kwa hiyo yaani nimefurahi kuja kujumuika na watoto kula nao Krismasi.
Una neno gani kwa watoto?
Neno kwa watoto ni kwamba wazidi kumshikilia Mungu, maana Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yao. Pia wathamini kusoma, maana pia elimu ndo ufunguo wa maisha yao.
Asante sana.
Asante.
Sawa.
Mtazamaji anayekuangalia, anayekufuatilia angependa kufahamu unaitwa nani na we ni nani na leo siku kwa nini umeiteua kuja huku?
Okay. Okay, mi naitwa Adventina. Naishi Malimbe Sauti. Imependeza leo kuja hapa kwa ajili ya kuona watoto, kufurahi nao, tuenjoy, maana tulipanga muda mrefu sana.
Na we ni member wa Hope.
Mi ni member
Haijawawia ngumu kuja siku ya tarehe 25 kufurahi na watoto, kwa sababu tunajua tarehe 25 leo ni sikukuu. Kwa nini sikukuu yenu mmeamua kuja kufurahi na watoto wa Nitetee Foundation?
kwa sababu tunawapenda sana, ni muda mwingi tunawafuatilia, kwa hiyo tumejikuta siku ya leo tujitoe muda wetu, mali na kila namna tuje tuwaone.
Labda unaweza ukawa na neno lolote la faraja kwa watoto sasa.
Neno langu la faraja, nawapenda sana na pia tunafurahi maendeleo yao, maana wametoka mbali. Kuna wengine leo wamemaliza form 4 wako hapa, kwa hiyo unajua huko wanakoenda watakuwa wazazi wa wadogo zao.
Asante sana.
Asante.
Mama, wewe ndo mtaalamu wa kupika, tunaambiwa wali wa leo wewe ndo umeachiwa jukumu, sio?
Ndio.
Tungependa tukufahamu mpishi wetu unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Pendo, unaweza ukatuambia yani imekuwaje siku ya leo kwako, kwa sababu ni nadra sana, unavyojua leo tarehe 25 nadra sana, naweza unajua inakuwaje sasa siku kama ya leo mmefanya special kwa watoto?
Ni kweli. Tumeamua tu hivyo, ni siku moja special sana, especially kwetu sisi Wakristo. Ni siku ambayo tunakumbuka Mwokozi wetu, Mungu wetu alizaliwa. Kwa hiyo tumeamua kujitoa. Hawa ni watoto, hawana wazazi, kwa hiyo tumeamua kujitoa, tuje tufurahi nao, tuenjoy siku yetu ishe hivyo.
Una kitu cha kuambia?
Nawapenda sana, kikubwa tu napenda tuendelee kuwaombea, Mungu aendelee kuwatia nguvu hivyo.
Naitwa Teresia Alberto Cheruo. Ni
Wewe ni member wa Hope Core, of course matumaini yangu yanavyonituma kwamba wewe ni members wa Hope.
ndio.
Kitu gani ambacho kimewawia sasa kuja kuwatembelea watoto
Cha kwanza, kuna mtu ashaniambia ukiona unahisi kama hauna, yani unahisi kama dunia imekutenga au haikupendi, njoo uwaone hawa watoto ambao hawana hata yule wa kusema mama au hata kumuita kaka, kwa sababu wanakuwa wana upendo wa kila mtu. Kwa bora niwepo tu hapa kwa hawa watoto.
kwa siku ya leo? Una neno gani la kuambia watoto, salamu zao kwa watoto sasa?
Cha kwanza, neno la kwanza, dunia inaweza ikatupa kila mtu, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Mungu, hajawahi mtupa mtu. Kwa hiyo katika kila hatua atakayopiga, wamkumbuke Mungu wao, waombe sana. Hilo ndo la msingi ambalo ninawasisitizia.
Asante sana. Dada, bali ulishai kuishi China?
Salama. Hapana.
Maana wa China ndo wanakataga hivi vitunguu, maana wanavikata kwa usahihi kabisa.
Sijaishi China.
Ile umesoma, nahisi umesoma hotel management eti?
No, no.
Hamna. Ni malezi ya baba na mama.
Ya mama.
Asante sana mama yetu. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Metal Dodi.
Jacqueline, imekuiaje, unapataje furaha ya kuja siku tarehe 25 kuwatembelea watoto ambao ni watoto wenye vituo ambao wanalelewa, ambao ni watoto yatima, lakini nyie mmeguswa kuja kuwatembelea kwa siku ambao ni maalum kabisa
Ya kwanza nawapenda sana, napenda niwatembelee kwa sababu najisikia amani, kufurahi nao, tena siku kama ya leo, wananifariji pia.
wa kufariji.
Ya.
Una kitu cha kuambia labda watoto?
Watoto nawapenda sana na pia ningewaomba waje wawatembelee maana wanajisikia amani, kutuona, ya kucheza nao, ni amani na pia ni baraka kwetu katika masomo yetu na maisha yetu ambayo yanatuzunguka.
Asante sana.
Asante.
Dawa tashiba, dawa ta enjoy.
Wataenjoy.
Unaitwa nani bidada?
Naitwa Joyce Jefta.
Joyce, leo yani unahangaika sana, unahakikisha watu wale
Yeah, niko kwenye hii sekta ya mapishi, kwa hiyo ili watu wafurahi, waenjoy, wafurahie charity kwanza lazima washibe.
washibe.
Yeah.
Na Joyce, yani hamkupata ugumu kwamba tarehe 25 mje kwa watoto? Kwa nini hamkupata ugumu?
Kiukweli kwenye hili swala tulikuwa tumeplani tangu zamani sana. Hatukupata ugumu kwa sababu kwa sisi tunaoamini labda sasa hivi Wakristo. Kuna mstari mmoja wa Yakobo 1:27 ndio tumetembea na ule mstari, ndio maana tukajikuta tumewiwa kabisa kuja kusherehekea na watoto na kufurahi. Maana ule mstari una emphasize kwenye dini iliyo bora ni kuwaona yatima na wajane. Kwa hiyo na sisi kwa sababu watoto ni yatima, tukaona tarehe 25 kwa nini tusherehekee sisi nyumbani na wazazi wetu? Kuna watu ambao wanatamani wawe na wazazi lakini wameshindwa. Hebu ngoja tukawape company. Na ndio maana tumekuja hivyo na tunatumaini tutaenjoy.
Hongereni sana na karibuni sana.
Asante. Asante, karibu pia.
Asante.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products Tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.